Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambao umeweza kuchezwa katika uwanja wa Mo Arena ama uwanja wa mazoezi wa Simba Sports Club, ambapo mchezo huu siku ya leo umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Dar City, klabu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza hapa Tanzania, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0, ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba wameweza kucheza mchezo dhidi ya Dar City ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Fahamu klabu ya soka ya Simba imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba mnamo katika dakika ya 15 kupitia kwa beki wa katikati Che Malone Fondoh aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza, lakini kabla ya kwenda mapumziko Willy Essomba Onana Somba Somba akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la pili. Na katika kipindi cha pili fullback Israel Patrick Mwenda aliweza kuonyesha ufundi na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la tatu. Na kabla mpira kumalizika, Moses Phiri Jenerali, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana, akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la nne, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kuiadhibu Dar City kwa magoli 4-0, ambapo ikumbukwe sasa kikosi cha Simba Sports Club kiko chini ya kocha Daniel Cadena sambamba na Suleimani Matola, ambapo ikumbukwe kwa upande wa kikosi ambacho kiliweza kuchaguliwa kuanza, basi golini alianza Ayubu Lakred, huku fullback namba 2 akianza mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Kapombe, na fullback namba 3 akianza Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 alianza Che Malone Fondoh, huku namba 5 ni Kennedy Juma. Kwa upande wa namba 6 ambaye alifanikiwa kuanza, basi alianza mwamba Fabrice Luamba Ngoma, huku mchezaji ambaye alicheza namba 8 ni mchezaji Abdallah Hamis. Lakini viungo watatu wa juu kwa upande wa winga namba 7 aliweza kuanza Willy Essomba Onana, namba 10 akianza mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri Jenerali, na 11 akicheza Shabani Idi Chilunda, na namba 9 ambaye aliweza kucheza mchezo huu ni Jean Othos Baleke. Hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kimeweza kufanikiwa kucheza mchezo wa kirafiki siku ya leo dhidi ya Dar City na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Bwana, kama ni mdau wa Simba umeweza kufurahia ushindi huu, bonyeza like katika video yetu, alafu shuka eneo la comment ukatuambie, je, Simba kucheza dhidi ya Dar City ni kipimo tosha kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas? Shuka eneo la comment ukacomment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.